Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyuzhirahu ala ad-dini kulli wa kafa billahi shahida. Tuko kwenye somo la nguzo za sala. Wa arkanu salati 18 ruknan, nguzo za sala ni 18. An-niyatu, nia, walqiyamu ma'al qudrati, na kisimamo kwa mwenye kuweza kusimama. Wa takbiratul ihrami, na ile takbiratul ihrami, yani kusema Allahu akbar. Wa qira'atul Fatiha, na kusoma alhamdu ni nguzo katika nguzo za sala. Wa bismillahir rahmanir rahim ayatun minha, na bismillahir rahmanir rahim ni aya miongoni mwa aya za suratul Fatiha. Kwa hiyo ukiisoma bila ya bismillahi hujaisoma Fatiha, haijatimia. Warukuu wa tumaaninatu fihi, na katika nguzo za sala ni rukuu, na kule kutulia kwenye rukuu pia ni nguzo. Warafu walitidalu wa tumaaninatu fihi, na kunyanyuka kutoka kwenye rukuu mpaka ukasimama sawa sawa kama ulivyokuwa, alafu utulie pale, na hiyo ni nguzo katika nguzo za sala. Wasujudu wa tumaaninatu fihi, na katika nguzo za sala ni sijida, na ile tumaanina kwenye sijida pia ni nguzo. Waljulusu baina sajdataini wa tumaaninatu fihi, na kile kikazi kinachofanyika baina ya sijida mbili na tumaanina, kutulia pale, ni nguzo katika nguzo za sala. Waljulusu alakhiru, na kikazi cha mwisho, tahiyatu ya mwisho. Watashahudu fihi, na kuisoma ile tashahudi, kule kukaa pamoja na kusoma tashahudi ni nguzo katika nguzo za sala. Tulifikia hapo kwa mara ya mwisho kwenye darsa yetu. Kwa hiyo tunaendelea bado kwenye nguzo za sala. Leo tunaondokea wassalatu ala nabii sallallahu alayhi wasallam fihi, na kumsalia Mtume sallallahu alayhi wasallam kwenye kile kikazi au kitako cha mwisho, tahia. Kumsalia Mtume pia ni nguzo katika nguzo za sala. Wataslimatul ula, na kutoa salamu ya mwanzo ni nguzo. Tukimaliza swala kuna salamu mbili, kwa hiyo ile salamu ya mwanzo ndo nguzo katika nguzo za swala. Wa niyatul khuruji min as-salah, na nia ya kutoka kwenye sala ni nguzo katika nguzo za sala. Kuna nia ya kuingia kwenye sala na nia ya kutoka kwenye sala. Watartibul arkani, na huku kuzipangilia nguzo kama zilivyotajwa pia ni nguzo. Ukiparaganya ukatoka kwenye kiamu ukasema na sujudi kwanza alafu nakuja kwenye rukuu, sala nzima umeivuruga. Kule kupangilia, ukitoka hapa ndo ende hapa, hapa ndo ende hapa, ni nguzo katika nguzo za sala. Hiyo ndio inaitwa tartibul arkani ala ma dhakarnahu, ni nguzo katika nguzo ya sala kuzipangilia nguzo kama zilivyotajwa, ya kwanza ya kwanza, ya pili ya pili, mpaka mwisho. Kwa hiyo tunaondokea hapo, wassalatu ala nabii sallallahu alayhi wasallam fihi, na ni nguzo katika nguzo ya sala kumsalia Mtume sallallahu alayhi wasallam kwenye tahia, kwenye tashahudi. Namba moja hapo, Chini ameweka maelezo, waqad dalla ala wujubiha, dalili ya uwajibu wa kumswalia Mtume, kauluhu ta'ala, ni kauli ya Allah ambayo ni aya ya Qur'ani. Allah amesema, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii. Anatoa dalili ya kuwa kumswalia Mtume ni wajibu. Dalili ya uwajibu kachukua kwenye aya ya Qur'ani, inna Allaha wa malaikatahu, hakika ya Allah na malaika wake, yusalluna ala nabii, wanamsalia Mtume. Ya ayyuhalladhina amanu, basi enyi mlioamini, sallu alayhi wasallimu taslima, na nyinyi msalieni Mtume na musalimishe nafsi zenu kwa ukamilifu katika kumtii. Ni aya nambari 56 kwenye sura ya 33. Waqad ajma'a al-ulama'u, na kuna ijma'i ya wanawachuoni, ala annaha la tajibu fi ghairi salah. Kuna ijmaa ya wanawachuoni kama shekhe alivyoandika hapa, anasema waqad ajma'a al-ulama'u, wanawachuoni wana ijma'i, yani wana kauli moja, wamekubaliana kwenye hili, ala annaha, kwamba huku kumswalia Mtume, la tajibu fi ghairi salah, haiwi wajibu nje ya sala. Nje ya sala wakati wote unaweza ukamswalia Mtume, lakini si wajibu kwamba wewe kila utakapokuwepo lazima ni wajibu umsalie Mtume. Ndani ya sala inakuwa ni wajibu, nje ya sala inakuwa ni sunna katika sunna nyingine. Fataayana wujubuha fiha. Kwa hiyo kwa sababu ndani ya mafunzo ya sala tumewekewa pahala pa kumsalia Mtume, inaainisha kwamba pale ndo wajibu kufanya hivyo. Ndo maneno ya Sheikh. Waqad akhraja Ibn Hibban wal Hakim, wametoa hadithi Ibn Hibban na Al-Hakim al-Ihsani bitartibi sahihi Ibn Hibban, wametoa kwamba al-ihsan kilicho bora bitartibi sahihi Ibn Hibban, kwa mpangilio wa sahihi Ibn Hibban kwenye kitabu Sala, babu sifati salati. Kitabu Sala ni kitabu kinachozungumzia sala. Kwenye kitabu hicho kuna milango. Kwa hiyo kwenye mlango wa sifatu sala, sifa za sala, dhakara albayan bi anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam inma suila ani salati alayhi fi salah. Kwenye kitabu hicho cha Ibn Hibban na kwenye mlango aliyoutaja babu sifati sala, ametaja mtungaji wa kitabu hicho kwamba albayanu, ubainifu, bi anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, kwamba mtume sallallahu alayhi wasallam inma suila ani salati alayhi fi salah, aliulizwa na masahaba kuhusu kumsalia mtume ndani ya sala. Masahaba walimuuliza mtume mwenyewe kuhusu kumsalia mtume ndani ya sala. Juzuu ya 3 ya hicho kitabu cha Ibn Hibban, ukurasa wa 207, kitabu Al-Mustadrak, kwenye mlango wa sala, juzuu ya kwanza ukurasa wa 168, wasahahahu na Al-Hakim na Ibn Hibban wamesahihisha hiyo hadithi. Ibn Hibban kasema ni hadithi sahihi. An Abi Mas'ud Uqba ibn Amr, hadithi yenyewe imesimuliwa na Abu Mas'ud, jina lake anaitwa Uqba ibn Amr radiyallahu anhu.
Fi suali, amezungumzia hadithi yake hii kuhusiana na suali fi kaifiyati salati alayhi sallallahu alayhi wasallam, suali aliloulizwa Mtume juu ya namna ya kumsalia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Walimuuliza masahaba Mtume sallallahu alayhi wasallama, kaifa nusalli alayka, tukusalie vipi? Swali limekuja kutokana na aya ya Qur'ani kama tulivyoisoma, inna Allah, hakika ya Allah, wa malaikatahu, na malaika wake Allah, yusalluna ala nabii, wanamsalia Mtume. Ya ayyuhalladhina amanu, basi na enyi nyinyi mlioamini, sallu alayhi wasallimu taslima, na nyinyi msalieni na kujisalimisha katika kumtii. Sasa masahaba walimuuliza, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, qad na'rifu kaifa nusallimu alaika, kwa hakika tunafahamu namna ya kukusalimia, kusalimiana ushatufundisha, lakini hili la kukusalia, fa kaifa nusalli alaika, tunakusalia je? Ndo anachozungumzia hapa Sheikh. Wamemuuliza masahaba Mtume mwenyewe, kaifa nusalli alaika, tukusalie vipi? Idha nahnu sallaina alaika fi salatina sallallahu alaika, sisi tutakapokusalia kwenye sala zetu na Allah anakusalia. Sasa Allah anakusalia vipi na sisi tukusalie vipi? Faqala, Mtume sallallahu alayhi wasallam akajibu, qulu, kunisalia kwenye sala semeni hivi, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahim, mpaka mwisho wake. Wa hadha yuayinu anna mahalla salati alayhi sallallahu alayhi wasallama as-salah. Na kauli hii ndiyo inayobainisha au inayoainisha kwamba mahala pa kumswalia Mtume kwenye sala ni pale tulipoambiwa tuyaseme maneno haya kwenye tashahud. Almunasibu laha akhiru salah, ni pale mahala munasaba mwisho wa kumalizia swala zetu kwenye tahiyatu ya mwisho. Fawajabat fil julusi al-akhir baada tashahudi. Kwa hiyo suala la kumsalia Mtume kwenye sala limekuwa ni wajibu kwenye tahiyatu ya mwisho tunapomalizia swala zetu. Hiyo ndo dalili ya uwajibu wa salatu ala nabii. Wa fi riwayatin, na kuna riwaya nyingine nyingi tu, atasrihu, zimeweka wazi riwaya mbalimbali, annaha fi salati ba'da tashahudi, inajuzu au ni wajibu kumsalia Mtume ndani ya sala baada ya tahiyatu. Unasoma yale maneno ya tahiyatu lillahi wasalawatu watayibatu mpaka yanamalizika, alafu ndo unakuja kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Rawa Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, amesimulia hadithi Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu ani nabii sallallahu alayhi wasallam qala, Ibn Mas'ud amesimulia maneno aliyoyasikia kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba Mtume kasema, idha tashahada ahadukum fi salati, anapoleta tahiyatu, anapoleta tashahudi mmoja wenu kwenye sala, falyaqul, aseme hivi, Allahumma salli ala Muhammadin, ewe Allah msalie Muhammad. Maneno haya yako ameyatoa Al-Hakim fi al-Mustadrak, Imam Hakim kwenye kitabu chake kinachoitwa Al-Mustadrak. Kitabu Sala, kwenye kitabu cha Sala, babu sanii salati baada tashahudi, mlango kwenye kitabu Sala inavyoletwa Sala ya Mtume baada ya tashahudi ni juzuu ya kwanza ukurasa wa 269. Wasighatul kamila fiha, na sigha iliyokamilika ya namna ya kumswalia Mtume kama ilivyo kwenye Mustadrak, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad, ewe Allah msalie Muhammad na uwasalie watu wa Muhammad, familia yake, kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, kama ulivyowasalia Ibrahim na familia ya Ibrahim. Wabarik ala Muhammadin, na umbarikie Muhammad, wa ala ali Muhammad, na uwabariki watu wa Muhammad, kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, kama ulivyombariki Ibrahim na watu wa Ibrahim, fil alamin, katika mazingira ya maisha ya ulimwengu wa zama walizoishi. Yani wakati wa Ibrahim yeye ndo alikuwa mtume wa Allah, kwa hiyo katukuzwa kuliko watu wa wakati wake wote. Innaka Hamidum Majid, hakika wewe Allah ni mwenye kusifiwa na ni mwenye kutukuka. Hamidun ni mwenye kusifiwa, Majidun ni mwenye kutukuka. Waqad thabata, na imethibiti, waqad thabata hadha, imethibiti sigha hii ya kumsalia mtume bi ahaditha sahihatin, kwa hadithi nyingi sahihi kwamba hivi ndo kumsalia mtume kama alivyofundisha mwenyewe mtume. Rawaha al-Bukhari wa Muslim wa ghairihima. Hadithi hii ya namna ya kumsalia mtume wameirawi Bukhari na Muslim na muhadithina wengine mbalimbali. Wa fi ba'dhi turuqiha, na katika baadhi ya njia ya hiyo sala ya mtume, ziyadatun ala dhalika au naqsun, yani kuna njia mbalimbali za kumsalia mtume ukiacha hii iliyotajwa hapa kwenye kitabu hichi, ziko namna nyingine za kumsalia mtume ambazo utazikuta zina maneno yaliyoongezeka zaidi ya haya, na utazikuta nyingine zimepungua maneno kuliko yaliyomo humu. Namna za kumsalia mtume ni nyingi sana. Amesimulia Bukhari hadithi hiyo ya namna ya kumsalia mtume kwenye kitabu la Anbiyai, babu Yazifun. Kuna mlango kwenye kitabu hicho unaitwa Yazifun. Na kwenye kitabu Sifati, hiyo Yazifun anasema yuko kwenye suratu Safati aya 94. Kwenye kitabu hicho cha Bukhari hadithi hii inapatikana ni nambari 3190, hadithi nambari 3190. Na hadithi hii kama ilivyotolewa na Muslim kwenye kitabu Sala, babu salati ala nabii sallallahu alayhi wasallam, kitabu Sala, mlango kwenye kitabu hicho ni as-salatu ala nabii sallallahu alayhi wasallam baada tashahudi, namna ya kumsalia mtume sallallahu alayhi wasallam baada tashahudi. Kwa Bukhari hadithi hiyo ni hadithi nambari 406. Kwa hiyo hapo tunachojifunza as-salatu ala nabii sallallahu alayhi wasallama fihi, kumsalia mtume sallallahu alayhi wasallam katika tashahudi ni nguzo miongoni mwa nguzo za swala. Nguzo nyingine, wataslimatul ula, na kutoa salamu ya mwanzo. Ushamaliza swala yako, mwisho unatoa salamu mbili, kulia kushoto. Hii salamu ya kwanza ndio inakuwa nguzo, ya pili inakuwa ni sunna tu. Nguzo za sala, katika nguzo za sala wataslimatul ula, na kutoa salamu ya mwanzo ile ya kutizamia kulia. Maelezo yake namba 1 hapo chini, An Aisha radhiyallahu anha qalat, kuna hadithi imesimuliwa na Mama Aisha radhiyallahu anha, amesema Mama Aisha, kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, alikuwa mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallama, yastaftihu salata bitakbiri, anafungua sala kwa takbir. Kufungua sala ni kule kuanza kuingia kwenye sala. Kwa hiyo unapokuja ukasimama mahala unaposalia, baada ya kutia nia unasema Allahu Akbar. Kwa hiyo hiyo ndo anafungua sala, anaingia ndani ya sala. Mama Aisha amesema hivyo kwamba kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, alikuwa mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallama, yastaftihu salata bitakbiri, anafungua sala kwa takbir. Wa kana yukhtimu salata bitaslimi, na alikuwa anamalizia sala yake, anafunga sala yake kwa kutoa salamu. Anafungua sala kwa takbir, Allahu Akbar, na anafunga sala, yani anaimalizia bitaslimi, kwa kutoa salamu, assalamu alaikum wa rahmatullah. Maelezo haya ya hadithi ya Mama Aisha ameyatoa Muslim. Muslim amesimulia hadithi hii kwenye kitabu chake, kwenye kitabu Sala, babu ma yajma'u sifata salati wa ma yaftatihu bihi wa yakhtatimu bihi. Kwenye kitabu cha sala cha Muslim kuna mlango unaitwa ma yujma'u sifata salati, kile ambacho kinajumuisha sifa za sala, wa ma yuftatahu bihi wa yuftatamu bihi, na vipi sala inafunguliwa na vipi inafungwa, yani vipi sala inaanzwa na vipi inamaliziwa. Kwenye kitabu hicho hadithi hii ni hadithi nambari 497, 498. Watabiri na mazingatio, watabiru bikana, mazingatio ya hiyo hadithi ya Mama Aisha. Mama Aisha ameanza maneno yake kwa kusema kana Rasulullah, kana. Kwa hiyo kinachozingatiwa kwa hili neno kana, watabiru bikana, tunapozingatia neno kana, yadullu ala muwadhabati na ala alfi'li, inaonyesha kwamba hii ndio ilikuwa dasturi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, siku zote anafanya hivi. Akiswali anaanza na takbir, akimaliza sala anamaliza kwa salamu. Wa hiya dalilu alwujubi, hadithi hii ni dalili ya kwamba kitendo hicho ni wajibu. Kwa hiyo ni wajibu kutoa salamu katika sala. Tukiendelea na somo letu, wa niyatul khuruji min as-salah, katika nguzo za sala ni mtu kutia nia ya kutoka mle kwenye sala. Alipotaka kusali analazimika atie nia ya kuingia kwenye sala, na akitoka hata kitu kienyeji yenyeji anatia nia ya kwamba nimemaliza sala, ninatoka kwenye sala. Ameweka nambari 2 hapo, maelezo yake chini ni kama ifuatavyo. Al-asahu, kilicho sahihi zaidi, annaha laysat biruknin, hii nia ya kutoka kwenye sala si nguzo, si nguzo ya sala. Anasema al-asahu, kilicho sahihi zaidi, annaha laysat biruknin, nia ya kutoka kwenye sala sio nguzo katika nguzo za sala. Walakinaha tusannu, lakini kufanya hivyo inasuniwa, ni sunna. Riayatan lilqawli bi annaha ruknun, ili kuchunga ni sunna Riayatan, kwa kuchunga, lilqauli, kauli inayosemwa, bi annaha ruknun, kutia nia ya kutoka kwenye swala ni nguzo. Kwa hiyo sema kiusahihi si nguzo, lakini ni sunna, ina uzito wake. Kama ulivyotia nia ya kuingia, basi unatia nia ya kutoka. Utenganishe hali ulipokuwemo kwenye swala na hali utakayokuwa nayo baada ya swala. Na mwisho anasema watartibul arkani, na kuleta mpangilio wa hizi nguzo, uzilete kwa utaratibu wake. Ala ma dhakarnahu, uzilete kwa utaratibu huu tulioutaja hapa. Tulioitaja ya kwanza ndio iwe ya kwanza, ya pili iwe ya pili, ya tatu iwe ya tatu, mpaka mwisho. Na dalili yake kaweka nambari 3 huku chini, li khabari almusii salatihi as-sabiq. Tunasema hii taratibu ni nguzo katika nguzo za sala. Li khabari, kwa ajili ya hadithi, kwa sababu ya hadithi. Almusii salatihi as-sabiq, hadithi ya yule mtu aliyeharibu sala yake iliyotangulia huko nyuma. Tumesoma hadithi ya kwamba mtu alikuja kusali mbele ya Mtume swala mbovu mbovu, Mtume akamwambia njoo. Baada ya salamu yake mwenye kusali kaja kwa Mtume akamsalimia Mtume, Mtume akamwambia rudi kasali tena, hujasali. Akamrejesha kama mara tatu. Kila akisali, akimaliza sala yake, Mtume anaambia rudia swali tena, hujasali. Baada ya mara tatu huyu bwana akasema, ya Rasulullah, sijui kusali zaidi ya hivyo ninavyosali, nifundishe. Hadithi hiyo ni ndefu, tumeisoma huko nyuma. Shekhe anarifaa kwamba kinachotupelekea tuseme huu mpangilio ni nguzo ni ile hadithi ya mtu aliyeharibu sala yake na Mtume akamrekebisha. Ukitaka kusali anza hivi, fanya hivi mpaka iwe hivi, alafu ndo ufanye hivi mpaka mwisho wake. Ile hadithi ile ndio inaonyesha taratibu, mpangilio wa hivi vitendo. Wafihi, na katika hadithi hii, atfu al-arkani bithumma, atafa al-arkana bithumma, Mtume ameziunganisha zile nguzo kwa neno thumma. Alikuwa anamwambia yule mtu kwanza fanya hivi, thumma kesha baada ya hivi fanya hivi, thumma, kila neno baada ya neno anamwambia thumma, analiunganisha kwa thumma, kumaanisha ule ndo mpangilio, ndo utaratibu. Anza kwa takbiratul ihram, halafu simama sawasawa, usome suratul, usome ma tayassara min alqurani, ukesha una rukuu na utulie kwenye rukuu yako hapo kabla hujaondoka. Ukesha ndo unyanyuke, na ukishanyanyuka utulie kwanza, sio pa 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 pa. Kwa hiyo vyote kamfahamisha kwa kuatifia neno thumma thumma thumma. Wa hiya litartibi, hii thumma yani kwanza fanya hili, ukesha hili, ukesha hili. Hili ndo linalomaanisha huu ni utaratibu au mpangilio. Wa alima an-nabiy sallallahu alayhi wasallam al-manqulu, wa ilmu an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, na elimu aliyoelimisha Mtume sallallahu alayhi wasallam, al-manqulu, imenukuliwa au imenakiliwa, bil ahadith sahiha, kwa hadithi sahihi mbalimbali, kwamba Mtume kalifundisha hili, kasimulia fulani kutokana na fulani kutokana na fulani kutokana na Mtume, kwamba hivi hivi hivi. Hiyo ndo elimu ya Mtume aliyotufundisha. Kama alivyosema, sallu kama raaitumuni usalli, mkisali salini kama mnavyoniona mimi ninasali. Sasa sisi hatujamuona Mtume, tutasali vipi kama alivyosali Mtume? Tunajua alivyosali Mtume kwa kupitia nukuu walizoziweka kwa maandishi waliotangulia, kuanzia walioishi naye na waliokuja baadaye na waliofuata, na waliofuata mpaka sasa hivi ndo tunasoma vitabuni kazi za waandishi. Kwa hiyo tunajua hichi alifanya Mtume, hichi alisema, hichi alisisitiza, hichi alihimiza. Kwa hiyo ilmu ya Mtume inapatikana kwa sababu ya nukuu, nakala walizoziweka watu kwa kupitia hadithi mbalimbali sahihi kutokana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wasunanuha, hapo tumemaliza nguzo za sala. Wasunanuha, na suna zake sala, sunna za sala, kabla dukhuli fiha, kabla hujaingia kwenye sala. Sunna za sala kabla hujaingia kwenye sala. Kuna mambo ya sunna lazima uyafanye kwanza ndo uingie kwenye sala. Wasunanuha, na sunna za sala, kabla dukhuli fiha, kabla hujaingia kwenye sala, shay'ani, pana mambo mawili lazima yatimizwe ya sunna. Mambo yenyewe al-adhan wal-iqamatu, ni adhana na iqama. Na hizi ni swala za faradhi tunazungumza. Ni sunna kwanza uadhini, halafu ni sunna uqimu sala, halafu ndio iswaliwe. Sema hizi ni sunna za sala kabla ya kuingia kwenye sala. Namba 4 ameweka maelezo yake hapo chini. Lisalawati almafruḍa, imewekwa kwa ajili ya sala za faradhi. Wadalla ala mashru'iyatiha, na dalili inayoonesha uwajibu wake au usharia wake, marawahu Malik ibn al-Huwairith, ni hadithi aliyoisimulia Malik ibn al-Huwairith radiyallahu anhu. Huyu ni sahaba, Allah amuiradhi. Amesema Malik, anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam qala, hakika ya Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema, idha hadarat salatu, unapofika wakati wa sala, kwa mfano la asiri kama hii tuliyosali, falyuadhinu lakum ahadukum, mmoja wenu aadhini. Wakati wa sala ukishaingia, falyuadhinu lakum ahadukum, mmoja wenu aadhini. Waliyaummakum akbarakum, na mumchague mkubwa wenu ndiyo awe imamu. Hadithi ameisimulia Malik ibn al-Huwairith, kasikia maneno kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, idha hadarat salatu, unapofika wakati wa sala, na ni sala ya faradhi bila shaka, falyuadhinu lakum, adhini kwa ajili yenu, ahadukum, mmoja wenu. Manake mmoja wenu aadhini. Waliya ummakum akbarukum, na aliye mkubwa wenu ndo akuongozeni katika hiyo sala. Hadithi hii imesimuliwa na Bukhari kwenye kitabu al-Adhan, kitabu cha Adhan, babu mlango kwenye kitabu hicho, man qala, mwenye kusema, liyuadhanu fi safari muadhin wahidun, panapoadhiniwa kwa ajili ya safari muadhini awe ni mmoja tu. Kitabu hicho kwenye mlango kwenye kitabu cha adhan. Hadithi hii kwa Bukhari ni hadithi nambari 602. Hadithi hii pia ameisimulia Muslim. Muslim ameiweka hadithi hii kwenye kitabu al-Masajid, kitabu al-Masajidi wa mawadhi'i salah. Kitabu kilichotoa hadithi hii ni kitabu cha misikiti na mwahali mwa kusalia, kitabu al-Masajidi wa mawadhi'i salah, misikiti na mwahala mwa kusalia. Babu mlango katika kitabu hicho, Man ahaqu bil imama, kaweka mlango unauliza swali, man ahaqu bil imama, ni nani anayestahiki kuwa imamu wa watu? Kwa Muslim ni hadithi nambari 674, kwa Bukhari ni 602, kwenye kitabu cha Muslim ni hadithi ya 674. Wasarafa al-amra anil wujubi, wasarfu al-amri anil wujubi adillatun ukhra. Jambo hili la adhana na ikama kuliondoa kwenye uwajibu likawa sio wajibu, adillatun ukhra, ziko dalili nyingine pia. Kwa hiyo zinawekwa kama ni wajibu, na ziko dalili nyingine ambazo zinaonyesha si wajibu kuadhini na kukimu. Wa inda Abi Daud, na hadithi hiyo tuliyoisimulia imetolewa na Abu Daudi vile vile min hadithi Abdullah ibn Zaid, lakini Abu Daudi ameitoa hadithi hii kama ilivyosimuliwa na Abdullah ibn Zaid radhiyallahu anhu. Wataqulu, na inasema, idha aqamta salata, unapotaka kusali, wataqulu, na utasema weye, idha aqamta salata, unaposimamisha sala, bimaana unapoingia kwenye sala utasema Allahu akbar, Allahu akbar. Anamaanisha hiyo ndo adhana hiyo, Allahu akbar, Allahu akbar. Hii iko kwa Abu Daud kwenye kitabu Sala, babu kaifa al-adhan, kaifa al-adhan. Abu Daud ameandika kwenye kitabu Sala mlango kaifa al-adhan, adhana huadhiniwaje. Kwa Abu Daud hadithi hiyo ni ya 499. Wa sighatul adhan, na sigha ya adhan, muundo wa adhan ni kama ifuatavyo: Allahu akbar, Allahu akbar, yani Allah ndiye mkubwa zaidi, Allah ndiye mkubwa zaidi. Allahu akbar, Allahu akbar, linarudiwa ili neno mara nne. Allah ndiye mkubwa zaidi, Allah ndiye mkubwa zaidi. Kwa hiyo katika akili yako, kwenye mazingira ulio, una kazi mkononi, uko dukani, wateja wengi, unaambiwa hili la Allah ni kubwa zaidi, lina umuhimu wa kwanza kuliko kikubwa chochote ulicho nacho. Halafu ashhadu an la ilaha illa Allah, adhana inasema ninashuhudia kuwa hakuna wa kuabudiwa kwa haki ila Allah. Kwa hiyo kama unaabudia chochote au unamtumikia yoyote, unashughulikia lolote, unatakiwa ujue hilo halina maana kwa wakati huo. Anayestahiki zaidi wakati huo ni Allah subhanahu wa ta'ala. Ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu an la ilaha illa Allah, nashuhudia kwamba hakuna mola wa kuabudiwa kwa haki ila Allah, nashuhudia kuwa hakuna mola wa kuabudiwa kwa haki ila Allah. Kwa hiyo acha kila ulichonacho, nenda katika jukumu la kumwabudu Allah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, nashuhudia kwamba hakika ya Muhammad ni mjumbe wa Allah. Kwa hiyo angalia mjumbe katumwa na nani? Katumwa na Allah. Usimdharau mjumbe. Ukimdharau mjumbe wakati unajua katumwa na nani, umemdharau aliyemtuma. Kwa hiyo lolote lililotoka kwa huyu mjumbe wa Allah, yeye katumwa na Allah. Kwa hiyo kama unashuhudia Muhammad ni mjumbe wa Allah, basi alilokupa Muhammad linatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Usilidharau, usilidogoshe, usiliondolee heshima yake. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Hayya ala salah, hayya ala salah, njoni kwenye sala, njoni kwenye sala. Kwa hiyo acha ulicho nacho, itikia wito. Hayya ala alfalahi, hayya ala alfalahi, njoni kwenye mafanikio, njoni kwenye mafanikio. Unatakiwa uelewe kwamba wakati maneno haya yakisemwa, Hakuna jambo lolote litakalokupa mafanikio zaidi ya hili. Acha ulicho nacho, nenda kwenye lile lina faida zaidi. Halafu inamalizia kwa kusema Allahu akbar, Allahu akbar, kama ilivyoanza mwanzo, Allah ndiye mkubwa zaidi, Allah ndiye mkubwa zaidi. Kwa hiyo kila kitu wakati huo kinakuwa ni kidogo, kamuitikia aliye mkubwa zaidi. La ilaha illa Allah, hapana katika ulimwengu anayestahiki kuabudiwa kwa haki ila Allah. Wayadhifu fil adhani alfajr, na huwa inaongezwa katika adhana ya alfajiri. Muadhin huwa anaongeza kwenye adhana ya alfajiri, as-salatu khairun minan naum, as-salatu khairun minan naum, sala ni bora zaidi kuliko usingizi. Kwa hiyo hata kama usingizi wako wakati ule mtamu, achana na usingizi, nenda kwenye jambo bora zaidi. Baada qawli ala alfalah, maneno haya as-salatu khairu minan naum yanakuja baada ya kauli hayya ala alfalah. As-salatu khairu minan naum, sala ni bora kuliko usingizi. Baada kauli ala alfalahi thania, baada ya kauli hayya ala alfalah ya pili inakuja salatu khairu minan naum kwa sala ya asubuhi. Wa sighatul iqama, na mfumo wa iqama. Hiyo ni adhana tuliyosoma. Sasa iqama inakuja hivi: Allahu akbar, Allahu akbar. Kwenye adhana inakaririwa mara nne, kwenye iqama ni mara mbili. Ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hizi kwenye adhana zinasomwa mara mbili mbili, kwenye iqama zinasomwa mara moja moja tu. Hayya ala salah, hayya ala alfalah. Na hizi kwenye adhana zinarudiwa mara mbili, kwenye iqama zinasomwa mara moja moja. Qad qamatis salatu, qad qamatis salatu. Hii ndio inakaririwa mara mbili kwenye iqama, maana ndiyo maudhui yenyewe. Sala imeshasimama, sala imeshasimama. Kwa hiyo kila kitu kinastopishwa, mnaingia kwenye sala. Allahu akbar, la ilaha illa Allah. Allah ndo mkubwa zaidi, hakuna anayepasa kuabudiwa kwa haki ila Allah. Hiyo ndo iqama. Waqad thabata dhalika bil ahadith as-sahiha inda al-Bukhari wa Muslim wa ghairihima. Hii sigha ya adhana na iqama imethibiti kwa dalili zilizokuwa ni hadithi sahihi na zinapatikana kwa Bukhari na Muslim na wahadithina wengine wasiokuwa hao. Ametoa hapa ushahidi kwa Bukhari. Kwa Bukhari tunayapata maneno hayo kwenye kitabu al-Adhan, kitabu cha Adhan, babu al-Adhan mathna mathna, kwenye mlango wa adhan ambayo inakaririwa maneno yake mara mbili mbili. Hadithi hiyo kwa Bukhari kwenye kitabu al-Adhan ni hadithi ya 579. Na pia kwa Muslim hadithi hiyo iko kwenye kitabu Sala, babul amri bishaf'i wal adhan, babul amri bishaf'i al adhan, mlango unaozungumzia habari ya shaf'i kwenye adhan. Ashaf'i ni kusema mara mbili mbili, ni kinyume na witri mara moja. Wa itari al-iqama, na iqama inasomwa kwa itar ya kwa witri. Wa babu sifati al-adhan, iko kwenye mlango wa sifa ya adhan, ni hadithi nambari 378 kwa Muslim, hadithi 379 kwa Muslim pia. Wa Abu Daud, na hadithi hii inapatikana kwa muhadithi mwingine Abu Daud. Kwa Abu Daud kwenye Sunan Abu Daud inapatikana kwenye kitabu Sala, kitabu cha sala, babu kaifa al-adhan, kwenye mlango namna inavyosomwa adhan. Wa babu fil iqama, na pia inapatikana kwenye kitabu cha Abu Daud kwenye mlango wa iqama.
Kwa Abu Daudi hii ni hadithi nambari 499, na pia inapatikana kwenye ukurasa 499 na 505 na 510 na 511. Pia hadithi hii ya iqama, adhana na iqama, ameitoa Tirmidhi. Kwa Tirmidhi iko kwenye kitabu Sala. Kwa hiyo ukiingia kwenye Sunanu Tirmidhi tafuta kitabu Sala, na kwenye kitabu Sala unaikuta kwenye babu majaa fi bada'il adhan, mlango wa maelezo tuliyoyapata kuhusu inavyoanzwa adhana, rakmu nambari 189. Pia hadithi hii ameisimulia An-Nasai, Imamu An-Nasai kwenye Sunan An-Nasai, inapatikana kwenye kitabu Al-Adhan, babu tathniyati al-adhan, mlango unaosema adhana inarudiwa mara mbili mbili. Wa babu al-adhan fi safari, pia kwa Tirmidhi, kwa Nasai inapatikana hadithi hii kwenye mlango wa adhan fi safari, kusoma adhana mnapokuwa safarini. Wa babu kaifa al-iqama, pia inapatikana kwenye mlango iqama inasomwaje. Ni hadithi nambari 628 na 633 na 668. Pia hadithi hii ameisimulia Ibn Majah kwenye Sunan Ibn Majah inapatikana, naye ameiweka kwenye kitabu al-Adhan, babu bada'il adhan, mlango wa mwanzo wa adhan. Kaifa al-iqama, vipi inasomwa iqama, ni nambari 628, 633, 668. Pia Ibn Majah naye ameitoa hadithi hiyo ya adhana na iqama kwenye kitabu al-Adhan, babu bada'il adhan, kwenye mlango wa mwanzo wa adhana, ni nambari 706. Pia hadithi hii inapatikana kwenye Sunanu Darimi. Sunanu Darimi, Ad-Darimi pia ametoa hadithi ya adhana na iqama kwenye kitabu Sala, babu fi bada'il adhan, mlango mwanzo wa adhan. Wa babu al-adhan mathna mathna, pia inapatikana kwenye mlango wa adhan inayosomwa mara mbili mbili maneno yake. Wa iqamati marratan, na kwenye iqama maneno yake yanasomwa mara moja moja. Hiyo iko kwa Darimi, ni hadithi ya 1171, na pia kuna hadithi ya 1175. Pia hadithi hii ya adhana na iqama inapatikana kwenye Musnad Ahmad. Musnad Ahmad, kitabu hicho cha Imamu Ahmad, juzuu ya 4 ukurasa wa 43 inapatikana hii. Wayusannu liman samia al-adhan, na inasuniwa kwa mtu anayesikia adhan. Inasuniwa kwa mtu anayesikia adhan an yaqula mithla ma yaqulu almuadhdhin, anayesikia adhana kwake ni sunna kusema yale maneno anayoyasema muadhdhin. Fa idha intaha aladhan, ikimalizika adhan, salla ala nabii sallallahu alayhi wasallam, huyo aliyesikia adhana anatakiwa amsalie Mtume sallallahu alayhi wasallam, wadaa lahu bima warada, alafu amwombee Mtume yale maneno yaliyopokelewa anayoombewa Mtume baada ya adhana. An Abdullah ibn Amr, imesimuliwa na Abdullah ibn Amr bin al-As bila shaka radhiallahu anhuma, Allah awawie radhi na baba yake, annahu, kwamba yeye Abdullah ibn Amr samia an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yaqulu, alimsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema, idha sami'tumul muadhdhina, mutakapomsikia muadhdhini anasoma adhana, faqulu mithla ma yaqulu, na nyinyi munayemsikia semeni kama anayoyasema yeye.
Unasema Allahu akbar, Allahu akbar, na wewe unasema Allahu akbar, Allahu akbar. Ndio hivyo. Thumma sallu alayya, akishamaliza adhana, mkimaliza na nyinyi kumuitikia, nisalieni mimi. Fa innahu, kwa sababu man salla alayya salatan, anayenisalia mimi mara moja, sallallahu alayhi biha ashra, Allah anamsalia yeye mara 10. Yoyote anayenisalia mimi mara moja, basi Allah anamsalia yeye mara 10. Thumma salullaha liya alwasila, mkeshamaliza kunisalia niombeeni kwa Allah wasila, niombeeni kwa Allah wasila. Fa innaha manzilatan fil janna, hiyo wasila ni nafasi maalumu iko peponi, niombeeni mimi nipate. La tanbaghi illa liabdin min ibadillahi, nafasi hiyo ya wasila haipati isipokuwa mja mmoja maalum katika waja wa Allah. Wa arju an akuna ana huwa, na ninatarajia mimi ndo nitakayekuwa mtu wa nafasi hiyo. Kwa hiyo nyinyi watu wa umati wangu niombeeni baada ya adhan. Faman sa'ala li alwasila, faman sa'ala li alwasilata, atakayeniombea mimi wasila, halat lahu shafaa, atathibitikiwa na maombezi yangu, nitastahiki nimuombee. Yani istahaqaha wa wajabat lahu, kuombewa na mimi mtu alioniombea wasila itakuwa ni haki yake na ni wajibu wake. Maneno haya yametolewa na Imam Muslim kwenye kitabu Sala, babu istihbabi alqawli mithla qawli almuadhdhin, mlango unaopendekeza mtu aseme maneno kama anayoyasema muadhin, liman sami'ahu, kwa yule anayemsikia muadhin akiadhini. Haya kwa Muslim ni hadithi ya 384. Wa an Jabir radhiyallahu anhu, pia hadithi kama hiyo imesimuliwa na Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhu, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, kwamba mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam alisema, man qala hina yasma'u nidaa, mtu atakayesema ataposikia adhana, Allahumma rabba hadhihi ad-da'wati tamma, ewe Allah Mola wa wito huu uliomalizika, yani ndo adhana, wasalati alqaima, na Mola wa sala hii inayosimamishwa sasa, wanayotaka watu kusali, ati Muhammadan alwasilata walfadila, ninakuomba umpe Muhammad wasila na fadila, kile alichosema tumuombee. Wab'athhu maqaman mahmudan alladhi wa'adtahu, na ninakuomba Allah umfufue mtume wetu Muhammad na umuweke kwenye hadhi yenye kusifika uliomuahidi. Atakayesema maneno hayo, halat lahu shafaati yauma alqiyama, atastahiki kuombewa na mimi siku ya Kiyama. Haya ni maneno au hadithi hii ameitoa Imam Bukhari kwenye kitabu al-Adhan, babu duai inda nidaa, kwenye mlango wa kinachoombwa baada ya adhan. Ni hadithi nambari 589. Ad-da'watu tamma, hayo maneno yaliyozungumzwa hapo anayafafanua sasa. Ad-da'watu tamma, rabba hadhihi ad-da'wati tamma. Ad-da'watu tamma maana yake ni at-tauhid, ni kumpwekesha Allah. Kwenye adhana kapwekeshwa Allah peke yake. Allati, kupwekeshwa kwake Allah subhanahu wa ta'ala, ambako la yanaluha taghyir wala tabdil, kupwekeshwa kwa Allah hakutobadilika wala hakutogeuka, haiwi vingine kwamba Allah atokee Allah mwingine, ndo huyo huyo mmoja, wala hili halitokuja na mabadiliko baadaye ikawa ni tofauti. Kwa hiyo Allah ndo anayestahiki kila kitu. Alfadila tunaomwombea Mtume, ati Muhammadan alwasilata walfadila, wasila walfadila. Kwa hiyo alfadila martabatu zaida, ni hadhi au cheo cha ziada ala sairi alkhalaiqi, anachopewa mtu zaidi ya watu wengine. Kama hapa duniani sasa hivi kila nchi ina rais, na rais huwa mmoja tu. Kwa hiyo mmoja akishashinda kiti cha urais, hata kama wako wenye sifa na uwezo wengine, anabaki rais kuwa ni mmoja tu. Kwa hiyo na huko akhera cheo hiki Allah amekiandaa kwa mja wake mmoja tu. Ndio hiyo inaitwa wasila wal fadila. Na maqama mahmuda, maqama mahmuda yani yuhmadu alqaimu fihi, anahimidiwa kwenye kukaa katika nafasi hiyo. Yuhmadu, anahimidiwa, anasifiwa, alqaimu fihi, atakayesimama kwenye nafasi hiyo. Alladhi wa'adtahu, maneno alladhi wa'adtahu biqaulihi subhanahu, maneno haya yanategemeana na kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala aliyosema, asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Kamwambia mtume wake tangu yuko hai hapa duniani, aqimi salata liduluki shamsi ila ghasaqi llail wa quran alfajr inna quran alfajri kana mashhuda wa min al-layli fatahajjad bihi nafilatan lak asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Usiku simama, usilale sana, jipinde kufanya ibada. Hii ni nyongeza kwako. Huenda ukifanya hivyo Mola wako akaja akakufufua na akakuweka kwenye ile hadhi ya juu kuliko wote. Kwa hiyo hii ni ahadi ya Allah, kamwambia huenda Mola wako akakuweka wewe katika ile hadhi ya juu. Ni aya nambari 79 kwenye Suratul Isra. Na maneno halat, aliposema Mtume halat lahu shafaati, atastahiki kuombewa na mimi. Halat maana yake istahaqat, atastahiki. Shafaati maana yake an ashfa'a lahu, atastahiki mimi nimuombee. Kwa hiyo tukimuombea sisi Mtume hiyo nafasi ya pekee, basi yeye atawajua waliomuombea na atakuwa ana haki ya kuwaombea na wao msamaha. An yashfa'a lahu, atakuwa na haki Mtume amuombee mtu huyo bidukhuli aljanna, aingizwe peponi, au raf'i darajatihi, au anamuombea anyanyuliwe daraja yake, hasba ma yaliqu bihi, kwa kiwango ambacho anastahiki. An ashfa'a lahu bidukhuli aljanna, nastahiki ni muombee mtu huyo aingizwe peponi, au raf'i darajatihi, au ni muombee anyanyuliwe daraja yake, hasba ma yaliqu bihi, kwa kiasi au kwa kiwango anachostahiki. Watusannu salata ala nabii sallallahu alayhi wasallam, na inasuniwa kumsalia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa du'a lilmuadhdhini aidan, na kumwombea dua yule muadhini pia. Unamsalia Mtume na kumwombea dua yule aliyeadhini. Wayaqulu laha bisautin akhfad, lakini mwenye kuomba asome kwa sauti ya chini, maneno yake yawe ya sauti ya chini, anajisikia mwenyewe tu. Wayaqulu laha bisautin akhfad min aladhan, huyu anayesikia adhana akaitikia akaomba dua, yeye anatakiwa asiseme kwa sauti ya juu kama ile ya muadhin, aseme kwa sauti ya chini tu kuliko ile adhana. Wa munfasili anhu akhfadh min aladhan wa munfasili anhu, asome kwa sauti ya chini kuliko ile adhana, alafu asifuatane na muadhin, asubiri muadhin amalize, alafu na yeye ndo aseme. Ndo hiyo munfasili anhu, maneno yake muitikiaji yasifuatane na maneno ya msomaji. Hata la yutawahamu annaha min alfadhi aladhan, ili isije ikatengenezeka dhana au tuhuma ya kwamba maneno anayoyasema huyu muitikiaji ndo adhana yenyewe. Wayustathna min muwafiqihi as-sami' lilmuadhdhin qawluhu hayya ala salah. Anasema tumeambiwa tuseme kama anavyosema muadhin, lakini mahala pamoja hutakiwi useme kama anavyosema muadhin. Ndio hiyo anasema wayustathna, panavuliwa, min muwafaqati sami', Katika ile kuwafikiana msemaji wa adhana na msikiaji wa adhana, lilmuadhdhini qawlahu, kwenye kauli yake muadhdhin, hayya ala salah, kote unasema kama anavyosema yeye, lakini akisema hayya ala salah na hayya ala alfalah, wewe hutosema kama anavyosema muadhdhin. Fa innahu yaqulu, hapa msikiaji yeye atasema la haula wala quwwata illa billah, la haula wala quwwata illa billah, hapana mwenye hila wala mwenye nguvu isipokuwa kwa kutaka Allah subhanahu wa ta'ala. Hila ya kujipatia ofa, faraja, daraja, mafanikio, hakuna mwenye ujanja wa kufikia huko, wala hakuna mwenye nguvu ya kusema mimi nikihukumiwa vibaya nitajikinga, sikubali na kata. Hilo pia mtu halimiliki, illa billahi, isipokuwa hayo yanapatikana kwa irada ya Allah subhanahu wa ta'ala. Dalla ala dhalik, dalili ya kwamba kwenye hayya ala taini usimfate imamu alivyosema, dalili yake hadithu Muawiya radhiyallahu anhu, ni hadithi ya Muawiya radhiyallahu anhu inda al-Bukhari. Hadithi hii ya Muawiya iko kwa Bukhari. Wa hadithu Umar radhiyallahu anhu, pia dalili nyingine ni hadithi ya Umar radhiyallahu anhu inda Muslim, kama ilivyopokelewa kwa Muslim. Bukhari ana ya Muawiya na Muslim ana ya Umar. Thumma qala hayya ala salah, kisha atasema muadhin hayya ala salah. Qala la haula wala quwwata illa billah, msikiaji yeye atasema la haula wala quwwata illa billah. Thumma qala, kisha akasema hayya ala alfalah, muadhin anasema hayya ala alfalah. Qala, msikiaji anasema la haula wala quwwata illa billah, hapana mwenye hila wala nguvu ila kwa kutaka Allah. Wajaa fihi, na yamekuja maelezo kuhusiana na hili, anna man qala dhalika, mwenye kusema hivyo atakayemfuatisha imamu na akasema haya yaliyofundishwa, min qalbihi, akayasema kwa dhati kutoka moyoni mwake, dakhala aljanna, mtu huyo anaingia peponi. Yani yale maneno anayoyasema muadhin na wewe ukayakariri yakawa yanatoka moyoni, huyasemi kwa mazoea tu au kwa kejeli, basi unaingia peponi. Yani uyaseme na uambie moyo wako maana yale maneno yawe yanatoka moyoni kabisa. Anayefanya hivyo ataingia peponi. Haya yaliyonukuliwa hapa anasema yametoka kwa Bukhari na Muslim. Kwa Bukhari yanapatikana kwenye kitabu al-Adhan, babu mlango ma yakulu idha samia almunadi, anayoyasema mtu anapomsikia muadhin, nambari 586 na 588. Na kwa Muslim maneno hayo yako kwenye kitabu sala, kitabu cha sala, babu istihbabi alqawli mithli qawli almuadhin, mlango unaopendezesha mtu kusema maneno kama anayoyasema muadhin, liman samiahu, kwa yule anayemsikia muadhin. Thumma yusalli ala nabii, alafu amsalie Mtume sallallahu alayhi wasallam. Thumma yasalu llaha lahu alwasila, alafu huyu msikilizaji wa adhana amuombee Mtume wasila. Haya kwa Muslim ni hadithi nambari 383 na 385. Wayusannu, na inasuniwa, an yakula fi tathwibi sadaqta wa bararta. Inasuniwa an yakula, aseme huyo anayemsikia muadhin, fi tathwibi, katika tathwib, sadaqta wa bararta. Tathwibi ndio ile hayya ala salah, hayya ala falah, yani sadaqta bid'awati ila taa, umesema kweli kwa kutulingania au kutuita katika jambo la kumtii Allah. Wa annahu khairun minan naum, na hii jambo la kuacha usingizi ukaitikia sala ni bora, sala ni bora kuliko usingizi. Kwa hiyo tathwibi ni yale maneno ya sala ya asubuhi ile, As-salatu khairun minan naum, ndo tathwibu. Kwa hiyo pia hapa shekhe ametuletea muongozo kwa kusema ukisikia as-salatu khairun minan naum unasema sadaqta wa bararta. Hapa muadhini umesema kweli na umetenda jambo jema, unatuita kwenye jambo jema. Kweli swala ni bora kuliko mtu kung'ang'ania usingizi wake. Wasurta barran, kwa hivyo wewe uliyetulingania hivi umekuwa ni mtu mwema sana kwetu. Wayusannu lisamii, na inasuniwa kwa anayesikia adhana, an yaqula inda qawli, aseme mwenye kusikia adhana wakati muadhini akitoa kauli qad qamati sala, qad qamati sala, wakati muadhin au muqimu anaqimu sala, anayesikia maneno haya inasuniwa aseme aqamaha Allahu wa adamaha, hii sala Allah ameisimamisha na ameidumisha. Ushahidi wake anasema an Abi Umamata radhiyallahu anhu, imesimuliwa hadithi kutoka kwa Abi Umamata al-Bahili radhiyallahu anhu, au an baadhi ashabi nabii sallallahu alayhi wasallam, au kama si huyo Abi Umama, maneno haya yamesikika kutoka kwa baadhi ya masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa radiyallahu anhum ajma'in, na Allah awawie radhi hao masahaba wake. Anna Bilalan, imesimuliwa kwamba hakika Bilal ibn Rabahi ni muadhini wa Mtume. Anna Bilalan, hakika Bilali akhadha fil iqama, alikimu sala. Bilali alikimu sala. Falamma an qala, wakati aliposema qad qamati salatu qad qamati sala, qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Mtume alisikika akisema sallallahu alayhi wasallam, aqamaha Allahu wa adamaha, Allah ameisimamisha sala na ameidumisha. Uthibitisho wa haya anasema yako kwenye Sunan Abu Daud kwenye kitabu Sala, babu mlango ma yakulu idha samia al-iqama, anayoyasema mtu anaposikia iqama, iko nambari 528. Kwa kumalizia leo tunafikia hapo kwanza. Mmesoma baada ya kumalizia nguzo za sala, tumesoma na sunna za sala kabla ya kuingia kwenye sala. Lakini kitu kimoja cha faida tumeambiwa hapa, umuhimu wa kumjibu muadhin, kusema kama anavyosema muadhin. Ninachotaka kuzungumzia hapa kwetu, wakati huo msikiti ni mmoja tu, watu wote wanakuja kwenye msikiti mmoja. Kuitikia adhana kuna maana mbili. Maana ya kwanza ni kule kutoka kuacha yako ukenda mahala ulikoitwa. Lakini hapa utakaa pale kwa Biziredi panasomwa adhana, Jumuiya ya Waarabu panasomwa adhana, kwa Haji Tumbo panasomwa adhana, na hazifuatani. Utajibu ngapi? Sasa hii inachanganya. Au popote ulipo, siku hizi watu wana amplifier, zinakuja tu zinakuja, jibu adhana ya ule msikiti unaokwenda kusali. Umefahamiana eh? Hizo nyingine watajibu wengine, lakini jibu adhana ile ule msikiti unaoenda kusali. Usije ukaona hapa tumepewa mzigo, sasa mimi tena kila nikisikia adhana nijibu nijibu. Kwa sababu kujibu kwa kwanza ni kwamba wewe uache yako uende. Kwa hiyo pale unapoenda kusali adhana yake ndio itakuwa lazima na wewe uijibu. Wallahu a'lam wa ala hadha alqadri yaqif. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Rabbana wa awzi'na an nashkura ni'mataka allati an'amta alayna wa ala walidina Wa an na'mala salihan tardahu wa aslih lana fi dhurriyyatina inna tubna ilayka wa inna minal muslimin. Rabbana zidna ilman wa hikman warzuqna fahman bifadlika ya latif wa 'allimna ma la na'lam wa fahhimna ma la nafham innaka anta rabbana wa antal hakam wa innaka ala kulli shay'in qadir. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minati wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.